Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui zetu na darsa zetu kama kawaida, lakini shukurani ziende kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu kupitia chaneli yetu hii pendwa ya Abu Imran Online TV. Fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah, Allah akujazeni khairi duniani na akhira. Lakini wale ambao bado hawaja subscribe, insha Allah tuweze kusubscribe ili tuendelee kufaidika na darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndugu zangu katika iman, hapa ninakuletea aya mbili mujarabu sana. Aya hizi zina miujiza ndugu yangu katika imani, na Qur'ani yote kwa ujumla ina miujiza, lakini aya hizi mbili ndugu yangu katika imani, kama utazitumia kwa utaratibu ambao nitakuelekeza, wallahi utaona miujiza, na miujiza yenyewe zitakutoa katika hali ngumu ya kimaisha na utapanda juu biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala atakufungulia milango ya riziki, utapata riziki kwa wepesi, utaona unabadilika siku hadi siku, maisha yanakuwa mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Kinachotakiwa ndugu yangu katika imani, uwe na imani tu na Allah jalla jalalu, na pia utumie utaratibu huu ambao nitakuelekeza. Cha kufanya ndugu yangu katika imani, chukua udhu wako vizuri. Baada ya kuchukua udhu wako vizuri, swali rakaa mbili sunnatil haja, na baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 1000. Swala fupi ile, unasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya hapo kisha mswalie Mtume mara 1000 kwa swala hiyo nilosema, kisha fanya istighfar mara 313, astaghfirullah wa atubu ilay mara 313. Kisha baada ya hapo sasa utakaa kitako, utasoma aya zako mbili ambazo zitakuwa ni ufunguzi wa riziki zako, na kama utadumu nazo hizi ndugu yangu katika imani, utaona maajabu. Aya ya kwanza ipo katika surati Sad aya nambari 35, surati Sad inayosema baada audhu billahi minashaitani rajim, rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Narudia tena aya, rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili ipo katika surati Dhuha. Surati Dhuha ni maarufu, wadhuha wal-layli idha saja. Sura hiyo aya nambari 5 inayosema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Aya hizi ndugu yangu katika iman utazisoma mara saba saba. Yani hiyo aya rabbi ighfirli wa habli min mulkan la yanbaghi li ahadi min ba'di innaka antal wahhab utasoma mara saba, lakini wala sawfa yutika rabbuka fatarda pia utaisoma mara saba. Utafanya hivi ndugu yangu kula yaumin sabahan, utafanya kila siku asubuhi kabla hujatoka kwenda kutafuta riziki zako, katika utafutaji wa riziki zako utafanya hivi kila siku ndugu yangu. Kama utadumu ndugu yangu kufanya hivi kila siku kula yaum, basi wallahi utaona mambo yanavyofunguka. Hakikatan, hakikatan, hii ni mujarrab. Ichukue hiyo ndugu yangu katika imani, ifanyie kazi, wewe mwenyewe utaona maajabu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuchukue hiyo na tushare na wengine nao wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala, nasi tutakuwa tumefanya sadaka jaria na malipo yetu tutayakuta katika mizani zetu siku ya Kiyama biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.